Hiyo kutetea taasisi za kidemokrasia. Wamesema Baraza la Taifa la Mpito ambalo liliundwa kufanya kazi ya ubunge hadi uchaguzi ufanyike halijatoa sababu za wazi za kucheleweshwa kwa mapendekezo hayo. Upinzani pia umetoa wito wa kufanyika kwa mazungumzo na pande zote husika ikiwemo mashirika ya kiraia. Jeshi limekuwa madarakani tangu Septemba mwaka jana kufuatia mapinduzi. Mapinduzi ya kijeshi nchini Mali, Burkina Faso na Guinea yameziweka nchi za Afrika Magharibi katika mzozo na viongozi wa jumuiya ya kikanda ambao wamekuwa wakifanya kazi kuhakikisha mamlaka inarudi mikononi mwa raia.
Ni Sam Batenzi na ripoti hiyo ya Nomsa Maseko. Chama kikuu cha upinzani nchini Sri Lanka kimesema hakitajiunga na serikali ya muungano inayopendekezwa mpaka pale Rais Gotabaya Rajapaksa atakapojiuzulu. Rais Rajapaksa ametoa mapendekezo kadhaa ya maafikiano kufuatia maandamano dhidi ya serikali, lakini anasema anahitaji kusalia madarakani ili kuzuia machafuko. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema amechukizwa na mauaji ya mwanahabari mkongwe wa Al Jazeera Shireen Abu Akleh. Abu Akleh aliuawa kwa kupigwa risasi siku ya Jumatano alipokuwa akifuatilia uvamizi wa jeshi la Israel katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Roncliffe Odit. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Unaweza kupokea matangazo haya kupitia kwa washirika wetu Radio 1 mjini Dar es Salaam, Voice of Karamoja nchini Uganda, Nyota FM mjini Bungoma, Kenya na Radio Muungano Beni kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini Tanzania limebariki uamuzi wa kamati kuu ya chama hicho wa kuwafukuza wanachama wake 19 kwa tuhuma za kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalum bila baraka za chama hicho. Uamuzi huo umefikiwa usiku wa manane katika ukumbi uliokuwa ukifanyika mkutano wa baraza kuu jijini Dar es Salaam, na ambapo mhariri wa Amka na BBC Florian Kaijage amefuatilia suala hilo. Naam, nilimuuliza awali Florian, uamuzi huo ulifikiwaje?
Uamuzi ulifikiwa kwa kura kupigwa. Kura zilipigwa baada ya watuhumiwa au wanasema wakata rufaa ambao ni wanachama 19 baada ya kujieleza mmoja mmoja, na baada ya hapo kura zikapigwa, na kura hizo ni kwamba asilimia 97.6 ya wajumbe wote wa baraza kuu walikubaliana na uamuzi wa kamati kuu wa kuwafukuza wanachama hao 19, ambapo ni wajumbe watano tu ambao ni asilimia 1.2 walikataa au walisema kwamba wanachama hao waruhusiwe kuendelea, kwa maana kwamba wasifukuzwe. Hawakutoa uamuzi, walibaki bila kutoa uamuzi wowote. Kwa hiyo hatimaye baraza likawa limefikia uamuzi huo.
Naam, wakata rufaa waliohukumiwa Halima Mdee pamoja na wenzake 18 wamezungumza lolote?
Halima amezungumza kwa kifupi na vyombo vya habari baada ya uamuzi huo kupitishwa na baraza kuu la Chadema, na alizungumza kwa kifupi na sentensi hiyo akawa anairudia rudia kwamba kilichofanyika katika baraza hilo ni jambo la kihuni tu, na kwamba mwenyekiti Mbowe anajua kwamba kilichofanyika ni uhuni, kwamba wanachama hawakuwa na uhuru wa kupiga kura.
Kwa ufupi ni kwamba nadhani mlikuwa mnasikiliza kilichoendelea pale, sio upigaji kura, wapiga kura kuwa huru, ila kilichotokea pale naweza nikasema ni uhuni. Unajua mimi nimekuwa niko kimya muda mrefu sana, nitaongea siku nyingine, leo sio wakati mwafaka, lakini wajumbe wa baraza kuu, hata nyinyi mngekuwa huko ndani, kilichofanyika mimi nakuaga nakwepa sana kuzungumza maneno makali kwa sababu naheshimu sana viongozi wangu, lakini sikujua kama Chadema kunaweza kufanyika uhuni wa kiwango hiki. Mimi ni Chadema, nitaendelea kuwa Chadema vizuri tu, lakini kilichofanyika pale, my friend, uhuni wa kiwango cha hatari.
Lakini mwenyekiti Mbowe pia alizungumza baada ya muda mfupi baadaye akisema kwamba kura zilipigwa na kila kitu kinafahamika kwamba kura zilipigwa, na mwenyewe akajibu neno lile lile kwamba wanachama waliofukuzwa waache mambo ya kihuni.
Nini mustakabali wao sasa baada ya baraza kuu kuamua hivyo?
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje John Mrema, ni kwamba kitakachofuata sasa ni katibu mkuu wa Chadema John Mnyika kumwandikia barua spika wa bunge kuhusu uamuzi wa baraza kuu la Chadema ili spika aweze kuchukua utaratibu wa kibunge, kwa sababu utajua kwamba hawa waliapishwa kuwa wabunge mwaka 2020. Kwa hiyo mengine yatakayofuata ni jambo la kungojea.
Naam, ni mhariri wa Amka na BBC Florian Kaijage akizungumza nami awali.
Muswada wa kulinda uhuru wa utoaji mimba kwa taifa zima nchini Marekani umepingwa katika baraza la Senate. Upande wa Democratic waliwasilisha muswada huo kabla ya uamuzi wa mahakama ya juu unaotarajiwa kubatilisha hukumu iliyotolewa katika miaka ya 70 iliyoruhusu utoaji wa mimba. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Sheria hiyo iliyokuwa ikipendekezwa katika mswada uliotupiliwa mbali ni kwa madai kwamba ililenga kulinda haki ya kutoa mimba ndani ya muda wa wiki 24 wanawake wajawazito na si zaidi ya muda huo. Kura zote 50 za Republican na moja ya Democrats zimepinga mapendekezo hayo. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kutangazwa kwa matokeo ya kura hizo, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ameelezea kuvunjwa moyo kwa matokeo hayo.
Sadly, the Senate failed to stand in defense of a woman's right to make decisions about her own body.
Ni jambo la kusikitisha kwamba Seneti imeshindwa kusimamia na kutetea haki za wanawake kuhusiana na miili yao. Na hebu tuwe wawazi, raia walio wengi wa Marekani wanaamini katika kulinda haki za wanawake na uamuzi wa wanawake katika kuamua nini kifanyike katika miili yao.
And let's be clear, the majority of the American people believe in defending a woman's right choice to decide what happens to her own body.
Na uamuzi huu wa Seneti unaonyesha kwamba senti haipo katika upande wa wengi.
Sadly, the Senate failed to stand in defense of a woman's right to make decisions about her own body.
Na pia matokeo haya yanabainisha vipaumbele vya wote wanaojali kuhusiana na suala hili. Jambo la msingi itakuwa ni kuchagua viongozi wanaotoa uhuru wa kuchagua mambo yenye tija kwa raia, kwa sababu tunachokiona kwa sasa ni viongozi wa Republican wanatafuta kufanya uhalifu na kuwaadhibu wanawake kwa kuamua mambo yao kwa niaba ya wanawake hao.
And let's be clear, the majority of the American people believe in defending a woman's right choice to decide what happens to her own body. Believe in defending a woman's right to decide what happens to her own body.
Naye Seneta Chuck Schumer ameelezea mtazamo wake kuhusiana na uamuzi uliofikiwa kuhusiana na mswada huo wa utoaji mimba.
The vote we just took makes crystal clear the contrast parties as we approach midterm elections.
Chagueni wabunge zaidi kutoka Democrats kama mnataka kumlinda zaidi mwanamke na kumpatia uhuru zaidi wa kuamua kuhusiana na mwili wake.
Elect more pro-choice Democrats if you want to see a woman have control over her own body.
Chagueni Republican kama mnataka kushuhudia kupigwa marufuku uhuru wa utoaji mimba nchi nzima.
Elect more pro-choice Democrats if you want to protect a woman's freedom and right to choose.
Na kama mnataka kuona madaktari na wanawake wakishikiliwa, lakini kama mnataka kuona hakuna msamaha katika masuala ya ubakaji, tutaendelea kubainisha mambo muhimu kuanzia sasa na mwezi Novemba, kwa sababu jambo ni la muhimu.
Elect more MAGA Republicans if you want to see a nationwide ban on abortion, and November, because it is so important.
Hata hivyo, kutokana na maamuzi hayo, baadhi kutoka Conservative wanakosoa mapendekezo hayo wakidai kwamba kitendo hicho itakuwa ni sawa na kuruhusu kisheria utoaji mimba kwa kipindi chote cha miezi 9 ya ujauzito.
Naam, shukran Leonard Mubali. Kwingineko ulimwenguni, Uingereza imesaini mikataba ya kiusalama na Sweden na Finland kwamba itazisaidia nchi hizo iwapo zitashambuliwa. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson alizitembelea nchi hizo ili kutia saini makubaliano hayo katikati mwa mjadala juu ya mataifa hayo kujiunga na umoja wa kujihami wa nchi za magharibi NATO. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Mikataba ya kiusalama pia inasema Finland na Sweden zitasaidia Uingereza katika mgogoro. Waziri Mkuu Johnson na Waziri Mkuu wa Sweden Magdalena Andersson wamesema ushirikiano huo ni muhimu zaidi kwa sababu ya uvamizi wa Urusi kwa Ukraine. Mkataba wa pili ulitangazwa wakati wa mkutano wa pamoja wa waandishi wa habari, Boris Johnson akiwa na rais wa Finland Sauli Niinisto. Johnson amesema azimio kati ya nchi yake na Finland ni kielelezo cha hali ngumu waliomo hivi sasa. Amesisitiza kwamba mkataba huo ni hatua inayolenga kuondoa pengo la muda mfupi wakati Finland inajishauri iwapo ijiunge na NATO, lakini kukiwepo uhakika kati ya mataifa hayo mawili. Ameongeza kuwa makubaliano hayo yatakuwa msingi wa kuimarisha usalama wa masuala mengine muhimu. Rais Niinisto amesema taifa limefurahishwa na kuungwa mkono na Uingereza kupitia sera ya NATO ya kufungua milango kwa mataifa mengine kuwa wanachama.
Naam, shukran Florian Kaijage. Na kwa taarifa hiyo basi, moja kwa moja tujielekeze viwanjani ambako huko sasa Shadrack Mwansasu atatupa dondoo za michezo asubuhi ya leo.
Asante sana Regina Mziwanda. Ni kwamba shirikisho la soka la kimataifa kwa maana ulimwenguni FIFA linaendelea kuchunguza madai ya kwamba taifa la Ecuador liliweza kumtumia mchezaji asiyestahili katika mechi za kufuzu michuano ya kombe la dunia mwaka huu pale nchini Qatar. Chile iliwasilisha rufaa kwa FIFA ikidai kwamba mchezaji wa Ecuador Bryson Castillo yeye ni raia wa Colombia na amedanganya pia umri wake. Kwingineko, shirikisho la soka la nchi ya Chile limedai kuwa mchezaji huyo safu ya ulinzi miaka 23 alitumia cheti cha uongo cha umri wa kuzaliwa na akasajiliwa kama raia kutoka taifa la Ecuador. Endapo itathibitishwa juu ya tuhuma hizo, Kwa mujibu wa sheria za FIFA, Ecuador itapoteza nafasi yao ya kuweza kushiriki michuano ya kombe la dunia. Lakini wakati huo huo, taifa la Ukraine kupitia shirikisho lake la soka limesema kwamba mapato ya mechi yao ya kirafiki dhidi ya Borussia Park, ambapo Ukraine ilishinda 2-1, mapato hayo yalitokana na viingilio vya mchezo huo uliohudhuriwa na zaidi ya mashabiki 20,000 yatatolewa kwenye mashirika misaada ya watu walioathiriwa na mzozo kati ya Ukraine na Urusi. Na Scotland itakuwa ni mwenyeji wa Ukraine tarehe 1 mwezi wa 6 kwenye mchezo wa kufuzu fainali za kombe la dunia. Katika soka, ligi kuu ya England, matokeo ya mechi hizo pigwa usiku wa kuamkia hii leo, bao la kustaajabisha la Kevin De Bruyne la bao la 4 limesaidia Manchester City kuichapa Wolves na kujiimarisha zaidi kileleni mwa msimamo wa ligi kwa alama 3 zaidi dhidi ya Liverpool. Kikosi cha Pep Guardiola sasa kinahitaji alama 4 tu katika mechi mbili za mwisho na kujihakikishia kwamba wanamaliza katika nafasi ya juu ya ambayo itakuwa ya kwanza dhidi ya Liverpool na kushinda taji lao la 4 ndani ya misimu mitano. Lakini kuna matokeo mengine hapa Regina, ya timu ambazo pia ziliweza kucheza jana.
Naam.
Lakini pia rais wa shirikisho la soka barani Ulaya kwa maana UEFA Aleksander Čeferin amezungumzia changamoto ambazo ziliweza kujitokeza kwenye mechi za Euro mwaka 2020 kati ya Uingereza na Italia kuwa ni jambo lisilokubalika, na ameonya kuwa jambo hilo halipaswi kutokea tena. Italia walipata ubingwa wao wa kwanza wa Uropa tangu mwaka 1968 kwa ushindi wa mikwaju ya penalti dhidi ya Uingereza kwenye uwanja mkongwe wa Wembley ikiwa ni mwezi Julai, lakini mchezo huo uligubikwa na ghasia. Tutimishe na tetesi za soka barani Ulaya kwamba klabu ya Juventus kwa sasa ipo tayari kumpatia kiungo wakati wa Manchester United na taifa la Ufaransa Paul Pogba kiasi cha pauni milioni 8 kwa mwaka, ambapo ni karibu na pauni 160,000 kwa wiki, pamoja na kiasi kikubwa cha nyongeza au bonus ya ada kwa ajili ya usajili. Lakini pia Pogba mkataba wake utamalizika msimu wa joto katika timu ya Manchester City. Pia imeripotiwa kwamba walikuwa wakimhitaji mchezaji huyo miaka 29.
Naam.
Nahitimisha dondoo za kimichezo. Asante sana Regina Mziwanda.
Asante sana Shadrack Mwansasu, japokuwa kuna mahali ulisema kwamba ati kuna bao la ajabu. Ilikuwa kuwaje lile bao?
Bao lilileta utata kwa sababu lilivyofungwa, unajua siku hizi kuna pia teknolojia zimekuwa zikitumika kwa kuamua magoli namna ambavyo yamekuwa yakifungwa, kwa kunatokea mabishano kati ya waamuzi na wachezaji ambao wanakuwa wanacheza katika timu zao mbili.
Ile VAR.
Yeah, VAR unaweza kaita hivyo.
Hatari. Asante sana Shadrack Mwansasu. Lakini kwa taarifa zaidi za michezo juu ya tetesi za soka barani Ulaya unaweza kutembelea katika tovuti ya BBC kwa taarifa hizo na nyingi nyinginezo ambazo tumekuwekea hapo kwa faida yako msikilizaji. Naam, habari kuu asubuhi ya leo ni pamoja na baraza kuu la chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema likubariki uamuzi wa kamati kuu ya chama hicho wa kuwafukuza wabunge wake 19 kwa tuhuma za kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalum bila baraka za chama hicho. Muswada wa kulinda uhuru wa utoaji mimba kwa taifa zima nchini Marekani umepingwa katika baraza la Senate, huku makamu wa rais wa taifa hilo akielezea kusikitishwa na hatua iliyofikiwa. Na katika gumzo asubuhi ya leo tunaangazia ziara ya rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nchini Uganda na mtangamano wa kibiashara ndani ya Afrika Mashariki. Ni saa 12 na dakika 16 kwa Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati. Na sasa tuangazie taarifa za masuala ya kiafya, ambapo huko Port Harcourt kusini mwa Nigeria, mwanamke Uche Fiai alipatwa na tatizo la kuning'inia kwa tumbo la uzazi baada ya kujifungua. Inaarifiwa kwamba baada ya kujifungua Bi Uche aliambiwa na daktari kuwa misuli yake ya nyonga ilikuwa imetengana, hali iliyosababisha udhibiti mdogo wa haja ndogo, kiasi kwamba akicheka ama kupiga chafya basi haja ndogo hutoka bila hiari yake. Simulizi hii ya Bi Uche inawasilishwa na Saida Swaleh wa kitengo cha afya kutoka BBC.
Hi, my name is
Hujambo, naitwa Uche. Nilijaliwa mtoto wa kwanza Agosti mwaka 2012. Nilihitajika kunywa supu ya pili, Kufunga mkanda tumbo langu, kula chakula cha kutosha kwa ajili ya mwanangu ili niwe na maziwa ya kutosha. Miezi miwili baada ya kuzingatia haya yote, niligundua kuwa tumbo langu halikupungua. Watu walikuwa wanaangalia, wanauliza, una ujauzito tena?
People were still asking me, "You're pregnant again?" And one day I was on my bed lying down, and then I noticed that my fingers could go into my tummy.
Siku moja nilikuwa nimejilaza kitandani, nikagundua kuwa vidole vyangu vinaweza kuishi tumboni mwangu.
I was surprised. I was like, "What?" And immediately I Googled, and that was the first time I saw that word, diastasis recti.
Nilishangaa, kisha mara moja nikaingia mtandaoni kurambaza. Kwa mara ya kwanza nikaona hali ya unene tumboni baada ya kujifungua.
It is actually two parts, the left and right.
Misuli hii imegawanywa mara mbili, kushoto na kulia, kisha zimeunganishwa na tishu ambayo inaweza ikarefuka ama ikawa fupi.
And they met in the middle, which is joined by the stretch the band called the linea alba.
Even though when you sit and you try to stand up, there is severe pains.
Hata unapoketi, ukisimama unahisi maumivu.
When you lie down and you want to get up from bed, there is severe pain.
Ukilala na unataka kusimama unahisi maumivu. Haya ndiyo maumivu niliyohisi.
So those are the kind of pains I felt. And then for the urinary incontinence, I'm talking about when someone pees unknowingly, like you're laughing hard and you won't know when you wet your pants.
Kisha kuna pia hali ya kushindwa kujizuia kukojoa. Unapocheka unakosa kufahamu kuwa umejikojolea.
And notice that every time I did skipping, I did jumping, jumping jacks and all that, my tummy got bigger because the impact was not safe that kind of diet time.
Niligundua kwamba kila mara niliporuka tumbo langu lilikuwa likiongezeka kwa sababu urukaji ule haukuwa salama kwa hali yangu ya unene kwenye tumbo langu.
Some exercise tends to worsen it. Crunches, sit-ups,
Baadhi ya mazoezi sio mazuri, hufanya hali kuwa mbaya hata zaidi.
those exercises that will increase abdominal pressure and push it up. Even the person who will be told how to get up from bed, but again by you, body coach, not get up.
Kuinuka ukiwa umeketi ni moja ya mazoezi mabaya. Mtu huyo anastahili kuambiwa jinsi ya kuinuka kitandani.
So that's why even in pregnancy we ask them, eat very healthy.
Naam, shukran sana Saida Swaleh. Naam, na sasa tuelekee katika gumzo asubuhi ya leo, kwani Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan jana jioni alimaliza ziara yake ya kiserikali ya siku mbili nchini Uganda kwa mwaliko wa rais wa nchi hiyo Yoweri Kaguta Museveni. Ikumbukwe kwamba ziara ya kwanza ya kiserikali ya Rais Yoweri Museveni nchini Tanzania ilikuwa ni Novemba mnamo mwaka 2021. Wakati huo wakuu hao wa nchi waliwaagiza mawaziri husika kukutana mara kwa mara ili kushughulikia vikwazo visivyo vya ushuru na kuzitafutia ufumbuzi. Kufuatia ziara hiyo na matokeo yenye tija kwa pande mbili, awali nimezungumza na wachumi wa nchi zote mbili kutoka Uganda, Kenneth Lukwago, na kwa Tanzania ni Allen Kilewela. Kwanza Kilewela anaanza kutoa mtazamo wake kuhusiana na ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan nchini Uganda.
Nafikiri ziara hiyo ya Rais Samia Hassan Suluhu nchini Uganda ni mwendelezo wa ziara zake ambazo anazifanya kwenye kuimarisha mahusiano ya kiuchumi na kisiasa na nchi zilizoko kwenye Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, sababu katika ziara zote alizozifanya iwe Kenya ama huko Uganda, utaona mambo yanayotiliwa mkazo zaidi katika mazungumzo ni mambo yanayohusu masuala ya kiuchumi na hasa ile mikwamo iliyokuwepo kabla ya yeye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nafikiri ziara hasa inalenga kufungua milango ya kibiashara kwa Watanzania kwenda kwenye nchi hizo anazotembelea, kwa mfano Uganda kwa sasa, na watu wa Uganda kufanya biashara na Watanzania.
Kenneth Lukwago, mtazamo wako ni upi kwamba ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan itaimarisha vipi uhusiano wa Uganda kwenye masuala ya kisiasa na kiuchumi vile vile?
Kwa upande wa uchumi, naona ni hatua ambayo imechukuliwa kujaribu kuboresha biashara, kwa sababu ukiangalia yale waliosema, nchi zote mbili, Uganda pamoja na Tanzania, zimepata tatizo sana kwa upande wa janga la COVID-19. Ukiangalia namna uchumi ziliporomoka, na wakati huu kuna tatizo la vita ya kati ya Urusi na Ukraine ambayo pia imeleta matatizo ya kiuchumi, na kwa hivyo naona ni kujaribu kuimarisha na kuboresha biashara, na wote naona wamekubaliana kuondoa vikwazo ambayo bado viko, yani kuona ya kwamba biashara inaendelea vizuri. Sasa kwa upande wa Uganda naona ni kitu ambaye ni mzuri sana, hata kwa upande wa Tanzania ni kitu mzuri sana, kwa sababu kuboresha biashara na kuongeza uwekezaji ni kitu ambaye inasaidia nchi zote mbili kuwa na uchumi ambaye iko imara.
Nije kwako Allen, unadhani kwamba kwa nini wakati huu ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan nchini Uganda?
Ukiangalia hapo kuna mambo makubwa Mawili ambayo unaweza kuyaona. La kwanza, Kenya na Uganda ni watu ambao wanafanya biashara na Tanzania kuliko nchi nyingine yoyote, lakini kwa muda mrefu sana Kenya imekuwa ikitegemewa na Tanzania kwenye uendeshaji wa biashara, hasa wa vitu vinavyouzwa na kufanyiwa matumizi na wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo nafikiri kwa kufungua milango ya biashara na Uganda, inawezekana Rais Samia analenga kupunguza utegemezi wa Tanzania kwa Kenya. Hilo ni jambo moja. Lakini la pili, utaangalia kwamba kwa sasa hivi kuna ushindani ya Tanzania waliweza kushinda kwa mfano ile tenda ya ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Kenya mpaka nchini Tanzania, eneo la Tanga huko Hima, na Wakenya katika diplomasia ya kiuchumi wako mbele zaidi kuliko hizi nchi mbili. Kwa hiyo utaona kwamba inawezekana Rais Samia anaona Uganda atakuwa mshirika mzuri zaidi kwenye kuweka urari, yani balance ya biashara kati ya Tanzania na Kenya. Kwa hiyo ukifanya biashara na Uganda, inawezekana ule utegemezi wa kuitegemea Kenya ukaondoka zaidi kuliko ilivyo sasa.
Kenneth Lukwago, je, kipi kinatarajiwa cha muhimu ambacho kitakuwa cha manufaa kwa Tanzania na Waganda vile vile katika mahusiano ya nchi hizi mbili?
Kwa mfano, kitu kimoja cha muhimu ambaye kimetokea ni Tanzania kununua tani 10,000 ya sukari kutoka Uganda. Unajua Uganda inazalisha sana sukari na wakati mwingine imekuwa na tatizo ya kupata sokoni, na kwa hivyo tani 10,000 kutoka Uganda kwenda Tanzania ni kitu muhimu sana ambayo inawasaidia wale wenye kilimo cha miwa na viwanda vya sukari hapa Uganda, na kwa hiyo hiyo inaona ni kitu kizuri sana. Lakini pia kutoka kwa upande wa Tanzania ni kutusaidia kupata soko kwa bidhaa kutoka kwa Tanzania. Utajua vizuri Uganda pia inajaribu kutafuta barabara nyingine hadi bandari, kwa sababu kuna kulalamika huenda uchaguzi wa Kenya alafu kutakuwa na tatizo ya kusafirisha bidhaa kama mafuta, na kwa hivyo kupata njia ya moja kwa moja mpaka kwa bandari Tanzania ni kitu muhimu sana, na kwa hivyo ni kitu kingine ambayo ni muhimu. Lakini pia utaona ya kwamba Uganda ni barabara kuenda soko la DRC ambayo limefunguliwa hivi juzi, DRC kuingia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na wakati wa mazungumzo hapa Kampala ilisikika ya kwamba Tanzania inataka kuwa moja ya nchi ambayo itapata faida katika hiyo soko, na unajua vizuri bidhaa kutoka Tanzania vitapita hapa Uganda vikielekea kule nchi ya DRC. Kwa hivyo ni makubaliano ya kibiashara, lakini pia kuna miradi tofauti ambayo nchi zote mbili zinataka kushughulikia, ikiwa ni pamoja na bomba la mafuta, kuna miradi ya barabara ambayo zinaunganisha nchi zote, alafu kuna na miradi wa umeme. Na hata hapa Kampala saini ziliwekwa katika makubaliano ya kuona hizo miradi zinatekelezwa.
Je, hatua hii inaweza kuwa na njia ya kuboresha kama si kuimarisha uhusiano baina ya nchi hizi mbili? Alan.
Mimi nafikiri itaboresha sana. Nakumbuka kwenye bunge la Tanzania la 19-20 kulikuwa kuna mjadala sana wa baadhi ya bidhaa zinazonunuliwa na Uganda kutoka Tanzania na baadaye kusafirishwa na kupelekwa mpaka bandari ya Mombasa zikiwa zikionekana zinatoka Uganda. Sasa kwenye mazungumzo yaliyofanyika utaona ni kwa jinsi gani wamesema wanataka kuondoa vikwazo visivyo vya kikodi, ikiwa mojawapo kwamba watu waweze kufanya biashara baina ya hizi nchi mbili bila kuwa na vikwazo visivyokuwa vya kikodi, ni pamoja na hiyo hali ya kuaminiana. Kwa hiyo nafikiri ushirikiano utaboreka zaidi kama njia hii waliochagua viongozi nchi hizi mbili itaenda kusimamiwa vizuri, kwamba watu waaminiane, watu wa kutoka Uganda wanunue bidhaa kutoka Tanzania na Watanzania, hasa siku hizi Watanzania wananunua vitu vingi sana kutoka Uganda, ikisemwa kwamba inawezekana vitu vile vile vinanunuliwa nchi moja, kwa mfano ya Uchina, lakini kwa bei yake Uganda inakuwa chini kidogo. Kwa hiyo Watanzania wananunua bidhaa nyingi sana Uganda kama Waganda wanavyonunua malighafi nyingi sana kutoka Tanzania. Kwa hiyo bila shaka kama kutajengwa kuaminiana kati ya nchi hizi mbili, nafikiri ushirikiano utaboreka zaidi na kuwa imara kuliko ambavyo ulikuwa siku za nyuma.
Kenneth, hebu niambie ni kipi tukiondoa bandari ambayo tumeona kwamba sasa Uganda itapitisha bidhaa zake moja kwa moja kwa Tanzania, kipi ambacho unadhani Uganda inafaidika zaidi kwa Tanzania?
Kwanza ni bandari, kwa sababu unajua sisi kama nchi hatuna bandari na ni gharama kubwa sana kusafirisha Bidhaa kutoka nchi za nje ambayo Uganda inanunua kufikiza hapa sehemu za Kampala na sehemu tofauti za nchi. Kwa hivyo kukuwa na mawasiliano mazuri, kwanza muda wa kukagua hizo bidhaa inapunguka, kwa sababu vile vikwazo ambavyo vinajulikana kwa Kiingereza kama non-tax barriers vinatolewa. Kwa hivyo kuna haraka kwa kusafirisha hiyo bidhaa na kufika sehemu za Kampala kwa haraka. Lakini pia Tanzania ina soko kwa bidhaa vya Uganda tofauti. Kwa mfano nimekupea sukari ambayo Uganda inatengeneza kutoka kwa viwanda hapa, na sokoni ilikuwa ni ndogo sana. Kwa hivyo unaona Tanzania imeongeza idadi ya sukari ambayo itapata kutoka Uganda. Alafu kuna bidhaa tofauti ikiwa pamoja na mayai. Kuna wafanyabiashara hapa ambao wanataka kuchukua kule mayai Tanzania, na kuna wafanyabiashara wa kilimo ambao wanalima wanafanya biashara ya mahindi, pia wanataka kuchukua mahindi kule Tanzania. Kwa hivyo ni nchi zote mbili kupata faida, lakini sisi muhimu sana ni kukuwa na barabara ya moja kwa moja mpaka bandari, ambayo ni kitu muhimu sana kwa kuleta bidhaa na kuvitoa kwenda nje ya nchi, vile ambayo tunauza kwa nchi za kigeni.
Naam, huyu ni Kenneth Lukwago, lakini bila kumsahau Allen Kilewela. Kwa pamoja wachumi hao walikuwa wakichambua ziara ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambapo amemaliza jana jioni ziara hiyo, na bila shaka basi tusubiri kuona nchi hizi mbili zikiwa katika mtangamano wa kibiashara na kudumisha uhusiano wao. Tembelea tovuti ya BBC, kuna moja hapa kwamba fahamu macho yako yanasema nini kuhusu afya yako, kwani mtu anaweza kaangalia macho yako na akajua afya yako leo iko vipi. Shukran kwa kusikiliza Amka na BBC. Matangazo ya Dira ya Dunia redio pamoja na televisheni itakuwa jioni ya leo. Msimamizi wa matangazo haya Leonard Mubali, mitamboni Sambatenzi, michezoni Shadrack Monsasu, bila kumsahau Florin Kajage kule katika mtandao wa BBC Yusuf Mazim na Munira Hussein. Mimi ni Regina Mziwanda.
Msikilizaji wa Radio Free Africa masafa ya FM ulikuwa ukisikiliza Amka na BBC, na msikilizaji wa masafa ya kati ulikuwa ukisikiliza Kumekucha Afrika toka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika.
Jiji la miamba. Radio Free Africa, sauti ya Afrika, Afrika, Afrika. Hakuna nyingine.
Debora, unafanya nini zahanati?
Bibi kanileta, huyo hapo anakuja.
Mwanangu, nimemleta mjukuu wangu kwa mtaalamu wa afya.
Kwa nini? Mbona haumwi?
Leo kaniuliza maswali mengi kuhusu afya ya uzazi.
Ila bado mdogo. Debora, si ungemuuliza mama yako?
Nilitaka kumuuliza.
Vijana huwa wanaona aibu kujadili haya mambo na wazazi, hivyo wanajadili na rafiki zao.
Watakuwa wanaambiana vitu vingi visivyo sahihi.
Ndio maana nimemleta zahanati apate taarifa sahihi kuhusu afya ya uzazi na kuepuka mimba zisizotarajiwa.
Sawa kabisa. Na akipata taarifa sahihi atalinda afya yake na kuwa na maisha bora.
Ndiyo, mhudumu wa afya huyo hapo sasa.
Bibi, umefanya vizuri kumleta. Vijana wengi hawajui kama wanaweza kuongea na mhudumu wa afya.
Unasikia?
Ndiyo mama, asante kwa kunifungua macho.
Hakikisha vijana wanapata ushauri wa afya ya uzazi ili waweze kupanga maisha yao ya baadaye na kuepuka mimba zisizotarajiwa.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.
Sauti kuu kutoka jiji la miamba. Radio Free Africa, sauti ya Afrika, Afrika, Afrika. Hakuna nyingine.
Tunakuletea Watanzania Tuzungumze Magazeti.
Unasikiliza Radio.
Kwa ukongwe na ukubwa wa nguvu yetu katika tasnia ya habari, tunajivunia kuwa na mchango katika uchumi wa taifa letu. Kwetu ni fahari tunapotumika kama ngazi ya kukuza biashara, biashara ya mtu binafsi, kampuni, shirika au taasisi. Tunajivunia tunapotumwa kupeleka ujumbe wako. Ujumbe wako tumeufikisha mbali, ila sasa tuko tayari kuupeleka mbali zaidi. Radio Free Africa 2022. Mbali zaidi.
Wanayo majibu tena, wanatupa mahitaji tuliyokosa kikamilifu tena, wanatatua changamoto nazopita. Nachotaka napata na inavyonipatia siwezi kutoka, inaniboreshea maisha, kamwe siendi popote. Furaha, amani, ubora usio kifani,